Karibu Tuzo Online.
Wanachama wao wanawaambia ukifanya hivyo wewe tunaanza na wewe. Unaanza na wewe kufanyaje? Mimi naomba kama vidume wamekamilika waje Taifa. Wakikaa uwani tutawapelekea nyanya.
Kwa majina anaitwa Amos Michael Mzelu, ni mwanachama wa Simba wa tawi la Pila Tsunami. Na mimi siko mbali sana na wazee wenzangu hapa ambao wametangulia. Kwanza mimi niseme msemaji huyu wa mwisho na mimi amenikumbusha kitu. Kama alivyosema, mara nyingi sisi wazee wa Simba mkituona tunakuja na neno ambalo lina mashiko, hatuji tu kwa miemko. Baada ya mechi ile ya tarehe 8 tulikuja hapa sisi mara moja na tukasema lile ambalo tumelisema na sababu zile ambazo zilituleta mpaka tuliseme, nyinyi wanahabari mlilielewa, na baada hapo hatukusema chochote kwa sababu kwa sisi tunaupongeza sana una misimamo, na ndio maana unaona hata sisi kila tunachokuja nacho hapa kinakuwa na busara. Kwa matamshi ambayo tumeyasikia jana ya wenzetu, na sisi sasa yanaenda kututia mashaka, kwa sababu kwanza moja, tunaona moja kwa moja inapelekea uvunjifu wa amani, kwa sababu leo wewe mtu wa mpira ukaa kwenye kikao halafu unasema sisi tumeamua hivi, mechi haichezwi, tutaenda kwenye mahakama zote, tutafungua. Manake nimesikiliza sana leo michezo, sikiliza sana msemaji wao mmoja, mzee wao kama sikosei, somebody Msumi, anasema wao wataenda kwenye mahakama zote, kila mahakama watafungua kesi. Sasa ukiliangalia hili, unaliangalia hili linataka kuleta taswira gani kama sio vurugu? Sisi tunaelekea kwenye uchaguzi, na tunapoelekea kwenye uchaguzi tunahitaji utulivu. Mpira wa Simba na Yanga sio ugomvi, lakini leo hawa ndugu zetu wametengeneza kama vita sasa ya mpira. Wao wameelekezwa na TFF na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wamo wajumbe wao mle, na wajumbe wao wanakaa nao karibu kuzungumza nao mle. Kuna kanuni, kuna taratibu na sheria, lakini cha ajabu wameziacha zile, wameenda kukimbilia kasi. Kasi wamesikiliza yale, wameona hayana mashiko, wameambia rudini huko huko ambako mnacheza mpira wenu na chama chenu kipo, bodi ya ligi ipo, pelekeni malalamiko yenu. Yale malalamiko wao walioyapeleka walitakiwa kwanza wayasikilize, kama wamejibiwa, kama hawakujibiwa. Lakini leo tunashangaa wanakimbilia kule, wanaenda kuleta maneno ambayo mimi nasema ni maneno ambayo yanashawishi watu kutengeneza chuki na vurugu. Sisi tunaelekea kwenye uchaguzi. Mama anatusapoti mno kwenye mpira. Sasa hivi tumepewa mashindano ya CHAN na AFCON. Sisi ndo waandaaji na zile nchi nyingine ambazo tunashirikiana nazo. Lakini leo tunaona sasa wenzetu wanaenda kuleta mtafaruku kwenye swala la mpira. Sisi hatukulitegemea hili kama wangelitamka, kwa sababu sasa tunaona linataka kwenda mpaka kwenye siasa. Mimi nilisikia watu magrupu yao wanatoka, wengine wanasema no reform. Sasa ukiona vile sasa wanaingia kule kule kwenye upande wa pili, wanatoka sasa kwenye mpira wanaingia kwenye siasa. Ukishaona watu wanashawishi watu wa namna hii, hii sio dalili nzuri hata kidogo. Hii sio dalili nzuri. Wao waache mambo ya siasa, tukacheze mpira. Sio tunatengeneza chuki na malumbano yasiyokuwa na msingi wowote. Tusimame kwenye mpira, kanuni zipo, TFF wapo, bodi ya ligi ipo, na wale wote waliochaguliwa wamechaguliwa na vilabu hivi ambavyo vinashiriki ligi. Leo hii utaki kucheza mechi ya Simba, unasema una imani na bodi, una imani na TFF, lakini leo unaenda kucheza mechi na Prison, unaenda kucheza mechi na Singida, unaenda kucheza mechi sijui na nani, alafu hawa na Dodoma Jiji. Lakini hawa ambao hao wako chini ya TFF na bodi ya ligi, leo tunaambiwa wanataka kwenda kucheza mechi ya kirafiki Rwanda, si Burundi. Unaenda kule, nani anakupeleka kule kama sio upate idhini ya bodi ya ligi au upate idhini ya TFF au upate idhini ya BMT? Maana hivyo ndio vyombo vya michezo. Sasa leo tunashangaa huku sehemu hizo wanazozikimbilia wanaenda kutafuta nini? Unaacha kwenda kwenye maeneo Yanahusika na mpira unakimbilia mahakamani. Mpaka nimemsikia mtu mmoja anakurupuka sema mtaniruhusu nitaje? Na mwandishi mmoja akamwambia hebu ataja bwana. Akataja. Akasema kwa mfano kama Lage. Lage hakushtakiwa kwa sababu ya eti timu haikwenda kucheza mpira. Lage alishtakiwa kwa mambo mengine, Malinzi alishtakiwa kwa mambo mengine, Kabulu alishtakiwa kwa mambo mengine. Hayahusiani na mambo ya mpira. Yale ni mambo ya fedha, walionekana labda wameforge document ndio akaingia huko. Leo wewe hutaki kucheza mechi, unasema unaenda kushtaki mahakamani. Kama sio uoga ni nini? Sisi sasa hivi tuko vizuri. Na tuliwaambia toka mwanzo. Tuliwaambia sisi kama haya maduka yaliyokuwemo humu yakiwemo nyinyi mtaendelea kushinda, lakini tukiyafatua nyinyi hamna uwezo wa kushinda. Leo tunachezesha mechi moja ya kwetu eti kwa makosa yale mtu ameguswa bega ameanguka tayari wewe unataka penalty kwa kuguswa bega. Yale magoli yalofungwa na mkono tumelalamika sisi. Mpira umetoka nje. Tumepiga kelele sana kuhusu Kayoko. Kayoko hajafungiwa mpaka leo hii. Elisasi amefungiwa kwa kosa la mechi moja tu. Na hao wengine tunaosema makosa mengi sana wameyafanya. Sasa hii ndio muone ni namna gani Yanga anataka kuitisha TFF, anataka kuitisha bodi ya ligi, anataka kuitisha sasa mpaka serikali. Ili jambo hata serikali pia wanatakiwa waliangalie vizuri. Wawe na umakini nalo sana. Inawezekana sisi tunasema labda ni mpira, kumbe watu wana mambo yao mengine. Kwa sababu ukishaanza kusikia hivi maneno ya namna hii kwamba mtu afanye namna hii, alafu hapa ndo mwisho wa mpira wa nchi hii. Hivi wewe kweli nyinyi wazee watano si wa mkoa wa Dar es Salaam si 10 mnaweza mkavunja kabisa ligi ya nchi hii? Kwa uwezo gani au kwa vigezo vipi? Au leo nyinyi mnaambia uongozi wenu kwamba mkipeleka timu basi na nyinyi mtafute mlango wa kutokea. Mpira ule ulikuwa zamani bwana. Zamani tulikuwa tunateka timu, tunabeba hapa, tunasema ile tunapeleka Kigamboni au tunapeleka wapi. Mambo yale yashapitwa na wakati. Sasa hivi kuna sheria zilizosimama. Wapite kwenye sheria watapata majibu. Sio wanakurupuka tu wanaongea yale wanayotaka wao. Mimi sidhani kama wale ni wazee kweli wa Yanga. Inawezekana wako watu mle mamluki wametumwa tu wapeleke zile habari kiujanja ujanja, wajifiche kwenye kichaka cha mpira. Sisi hatutaki mpira wetu waje kujificha watu wa siasa au wahuni. Huu ni mpira, una sheria zake, una kanuni na una njia zake. Wakishindwa kucheza mpira wapeleke timu pale. Wache uoga, wapeleke timu. Kama tukafungwe tukafungiwe pale. Kama hao watashinda basi washindie pale. Sio wapige kelele na hizi propaganda wanazozileta. Sisi tunajua wao wanajiandaa, hata kama wanaleta maneno yao uongo uongo, atupeleke timu. Sisi tunajua hata jana sisi nasikia hapo walikuwepo Taifa hapo wanapiga mazoezi. Wasitake kuleta mbwembwe, ila wasitengeneze mpira ndiyo kichaka chao cha kujificha. Hatutaki waingize siasa mle. Mle tunataka mpira. Tarehe 15 wapeleke timu, na sisi tunajiandaa, timu yetu iko kambini na tuko full nondo, hatuna mashaka yoyote.
Msemaji sana kuhusu na masuala haya ya mpira, lakini yanaumiza. Nilikuwepo najua kwamba Simba na Yanga ni watani, lakini nilikuwa nabisha Simba na Yanga ni wahasimu. Sasa hivi ndio unaonyesha hasa Simba na Yanga ni wahasimu. Maana wahasimu ni wadui. Sasa mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi kwa maneno wala sio chumbani, unachezwa uwanjani. Sasa hao wazee wenzetu sijui wanatokea wapi, au kuhusu na ile ratiba yao ya kusema kwamba pigana mpaka ufe, nyuma mwiko. Si nasema nyuma sio mwiko. Tuje uwanjani tupime nguvu, nani mshindi. Sete bla bla. Na nasikitika sana, wazee wa Yanga hawajui sheria, mawazee wale wanasheria wao hawajui sheria, wamekaa kaa tu. Ukiwauliza, sisi tumedai uhuru. Uhuru umedai wewe bana, wote tumedai uhuru. Sasa sisi tunachohitaji mpira. Bahati mzuri tumepata rais mpiganaji wa michezo. Chani tunayo hapa, Afcon tunayo hapa, na mambo mengi mazuri yanakuja wa michezo. Sasa inatokea kundi moja la wauni linataka kuturudisha nyuma. Kwa sababu gani?
Mimi ningeomba tu serikali pamoja na iingilii michezo, lakini ushauri inatoa. Mama anatoa kodi ya wananchi, anapeleka kwenye michezo, watu wafanye nini? Wafurahi. Na michezo sasa hivi ni utalii. Hawa wenzetu wako wapi? Hawa sio watu wa mpira. Na watu wanasema mtu ukiwa na tamaa ya madaraka, ukiingia kwenye siasa, pila achana nao. Na umu wengi wanataka kugombea. Sasa wanataka promo ya kusema kwamba wapate wao ili wapate kura. Kura iendi hivyo. Namuomba Hersi kama kidume kweli alete timu pale, asitokee uwani. Na hao wazee kama wazee kweli waje Taifa tarehe 15, wasilete propaganda bana. Pila sio maneno. Sisi wazee wa Simba tuko imara, tuko ngangali. Bahati mzuri vijana wetu na sisi wazee tumechagua uongozi imara, shupavu na waliosoma. Sheria zote mpira umesomwa, umeandikwa. FIFA inasema nini? CAF inasema nini? TFF inasema nini? BMT inasema nini? Serikali inasema nini? Kila mmoja kuna kifungu chake. Sasa naye humo wanashindwa kusoma kweli? Kuna wasomi kweli humo? Hivi Ngongoro akasoma wapi? Anashindwa kuijua sheria. Kila kesi anayepeleka kasi yeye anashindwa tu. Akienda huku anashindwa tu. Amesoma wapi? Naomba ni waandishi wa habari, hebu jaribuni kidogo kuuliza maswali. Waandishi wa habari wa zamani walikuwa wanauliza maswali mpaka mtu unapagawa. Lakini nyinyi mkija
Mimi kwa majina najulikana Pius Richard Ambrose maarufu Kiatu. Nachojaribu kuzungumza ni uongozi wa Simba uko madhubuti. Nikizungumza hivyo, wao kama viongozi baada ya kuahirishwa kwa mechi iliyopita waliongea neno moja tu kwamba hatujatendewa haki, kulikuwa na viashirio vya uvunjifu wa amani, na kweli palikuwa na uvunjifu wa amani. Ndipo viongozi walipoamua kuomba kuahirisha timu au kuahirisha bodi ya ligi wala TFF. Waliwaomba kwamba kuna wa uvunjifu wa amani, tunaomba mechi iahirishwe, mpange tena upya. Baada ya hapo viongozi wa klabu ya Simba mpaka leo hivi tunavyozungumza hawajaongea kitu chochote. Kadhalika na wazee wa Simba hawakuwa na miemko wa kuongea kitu chochote, waliacha viongozi na bodi ya ligi waendelee kuangalia kwamba hii mechi itakuwaje. Lakini wanapokuja wazee wa Yanga na miemko ya ajabu ajabu, useme kweli wanatukosea amani wananchi wote kwa ujumla, kwamba kwanza hawana hekima, wangejaribu wakae kitako, wajiulize, wanawaribia vijana, wawache vijana waongoze michezo kwa uadilifu. Sasa wao kama wazee wanakwenda kuwashawishi vijana na kupiga mayowe. Sisi tumeona kwenye mitandao wakizungumza hatuchezi, hatuchezi kama watu wazima wenye utimamu wa akili. Mnaporudi kwenye kundi la watoto kusema hatuchezi, hatuchezi, haina mantiki. Tunachowaomba wazee wa Yanga wawashauri vijana wao na viongozi wao walete timu uwanjani. Upinzani hauko kwenye maneno, upinzani uko uwanjani. Na vile vile tunamzungumzia Bwana Hersi, yeye ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Je, kama mwenyekiti anatoa ushauri gani kwenye hivi vilabu? Anatamka nini? Kakaa kimya. Klabu sio moja tu ya kwake, yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Kunapokuwa na matatizo ajitokeze, aongee. Lakini hata Simba walipofikia paka hatua ya kwenda fainali hakuna hata pongezi kama mwenyekiti. Sasa huyu ni kiongozi kweli anajitambua?
Kesho na kesho kutwa tunasikia tu propaganda, kama ni kweli sijui, anakwenda kugombea ubunge, atakwenda kuwashauri nini wananchi kwenye jimbo lake anakokwenda kugombea nani? Kama unashindwa kushauri kwenye klabu yako, unashindwa kushauri kwenye timu zako, leo unakwenda ngazi ya juu zaidi. Sijaona, nadhani kwa uelewa wangu mdogo bado hajafikia kuwa kiongozi. Anachukua madaraka bado mdogo. Na zamani ulikuwa kwanza unapokwenda kwenye madaraka lazima upimwe, uangaliwe, je, umeshafika, una vigezo vya kuashiria kuwa kiongozi? Lakini sasa hivi tunachaguana tu kwamba kijana kasoma na nini. Kuna vitu vingine havihitaji usomi, vitu vingine vinahitaji hekima, uelewa, utambuzi. Ndio vitu ambavyo vinahitajika hata kwenye michezo. Utambuzi ni kitu muhimu. Siwapondi waandishi wa habari, ila nachozungumza waandishi wa habari.
Lalamika kama Simba Sports Club, sisi tulipeleka malalamiko yetu kwa wahusika, na wahusika wa malalamiko tulikopeleka ni bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi sisi mpaka wametupangia muda na tarehe ya mchezo kuchezwa, manake wao wametuhakikishia kwamba hivi vitu havipo, na ndio maana sisi tumekuwa wepesi kukubali. Sisi tulikuwa hatuna haja kwamba tuambie sijui fulani fulani fulani, hapana. Sisi tumepeleka malalamiko yetu na wao wanayafanyia kazi, na katika kuyafanyia kazi katika wachunguzi, kama nilivyosema mwanzo, kuna taasisi ambazo zinahusika katika mambo hayo, na ile ambayo ulizungumza pia, hawa wauni wao bodi ya ligi wanafahamu hao wauni ni wauni gani.
Na mmeshawajua.
Sisi tuliwaona uwanjani. Sisi tuliwaona uwanjani pale wakati wanazuia kwamba watu wasiingie, na malalamiko yetu sisi tumewapeleka kule, na kulikuwa na watu pale ambao wamewaona wale wauni, na hao watu ni watu ambao wanahusika na bodi ya ligi. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimejificha. Kwa hiyo wao mpaka wamepanga tarehe ya kurudiwa ya kuchezwa mechi tarehe 15 mwezi wa 6, maanake ile jambo wanalifanyia kazi, na kama wanalifanyia kazi, sisi hatuwezi kung'ang'ania kusema kwamba nyinyi hamwezi kupanga mchezo mpaka wauni mwachukulia hatua, mpaka sio wale wala rushwa sio wakamatwe, sio, hapana, hiyo sio kazi yetu. Na hadi sisi tushalalamika, wametusikiliza, na kama wamepanga tarehe ya mchezo, maanake haya mambo yanafanywa kazi. Na kiko kifungu cha kanuni kinachoeleza kwamba ikitokea dharura ya aina yoyote, bodi ya ligi iko tayari kuandaa mchezo. Bodi ya ligi iko tayari kuandaa mchezo. Wanaweza wakachaguliwa hata DRFA wakasimama wakashughulikia hili swala na mechi ikachezwa kama kawaida. Sio Yanga wakijificha kwenye kichaka cha kusema kwamba sisi ndio wenyeji, tiketi hatukatishi, sijui watu wasiende mpirani, haiwezi ikawa ni kizuizi ambacho kikafanya kwamba mechi isichezwe. Mamlaka yote yako ndani ya bodi ya ligi, na bodi ya ligi wanachokifanya wanakijua. Hebu tuone kwanza wao wasiwaruhusu wanachama wao kuja mpirani, wasikatishe tiketi, afu waone kwamba kama mechi haitochezwa.
Ndio maana
Kwa kuuliza swali zuri kama hilo, kwa sababu nilisema wakati unaahirishwa mchezo, ulisema mchezo huu umeahirishwa kwa mujibu wa kanuni. Walisema bodi ya ligi kwamba tumeuahirisha mchezo kwa mujibu wa kanuni ibara ya 17 kifungu cha 33 113. Kwa maana hiyo ni kwamba kanuni hiyo ndio inaelekeza mchezo ule uahirishwe ukaahirishwa. Na pale tutakapopata ubingwa, maana yake tutakuwa tumepewa ubingwa kwa mujibu wa kanuni kwamba mtu asofika uwanjani inabidi referee asubiri muda, utakapoonekana muda umetosha wa kusubiri, tutapewa pointi zetu tatu, tutachukua ubingwa. Maana yake utakuwa ni ubingwa wenye furaha, kwa sababu kwanza tutakuwa tumepata ubingwa kwa mtu ametuogopa, kwa sababu Yanga wametuogopa. Kwa hiyo itakuwa wametoka nduki, sisi tumechukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumepata ubingwa wa furaha.
amesha kudhamini wewe, unamwambia tu usitangaze. Jana wazee wamesema nisione mtu anatangaza hiyo mechi wala anafanya nini huo, yani huo tayari unaona kabisa kwamba
Haya.
Ndio taira.
wale wana mapungufu. Wewe nishakulipa, ni jukumu lake. Tarehe 15 mechi ya Yanga lazima itangaze. Hujafika lazima aseme yeye yuko kwenye biashara.
Ni maridhiano yani.
Eh.